Mahafali oye! Wahitimu oye! Bado we have two presidents in this room. Mahafali oye! Namna hiyo, asanteni sana Mheshimiwa Mkuu wa Chuo cha Taifa Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Rais Mstaafu Dr. Amani na mwenza wako pia namuona hapa mama yetu mpendwa, Makamu Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo na wajumbe wa Baraza la Chuo cha Taifa cha Zanzibar, waheshimiwa mawaziri sote tuliopo, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu tuliopo hapa, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini na waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine tuliopo hapa, makatibu wakuu wote tukiongozwa na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, waheshimiwa mabalozi tuliopo hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wafanyakazi na wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, wahitimu na wanafunzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote na mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuweza kukutana katika mahafali hii ya 19. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kukushukuru wewe mwenyewe binafsi kama mkuu wa chuo kwa kukubali kuungana nasi katika mahafali hii licha ya majukumu makubwa ambayo uko nayo. Vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuungana nasi katika mahafali hii ya 19 ndani ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tunasema asanteni sana viongozi wetu. Mumetupa heshima kubwa. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni kwa mara ya mwanzo katika historia graduation inakuwa na zaidi ya marais watatu ndani ya ukumbi. SUZA oye! Miaka 60 ya mapinduzi oye! Mheshimiwa Rais, jukumu langu nililopewa ni kutoa neno kama wizara inayosimamia sekta ya elimu na baadaye nikukaribishe ili uweze kuhutubia hadhara hii iliyopo mbele yake. Mheshimiwa, wakati tunaadhimisha miaka 60 ya mapinduzi, ikiwa ni muda wa miaka mitatu ya uongozi wako wa serikali ya awamu ya 8, sekta ya elimu imekuwa ikiimarika mwaka hadi mwaka. Kama wadau wa elimu na sisi wenye dhamana ya elimu, Mheshimiwa, tunakupongeza kwa dhati. Kama inavyoonekana katika bajeti ya elimu ya juu peke yake ndani ya miaka mitatu imeongezeka kutoka bilioni 30 na kufikia bilioni 58 ndani ya miaka mitatu ya uongozi wako. Mheshimiwa, tunakupongeza sana na tunakushukuru sana. Lakini pia tukisoma katika historia, Zanzibar kabla ya mapinduzi hatukuwa na chuo kikuu chochote kile. Lakini leo ndani ya miaka 60 tunavyo vyuo vikuu 7 takriban hapa Zanzibar ambavyo vipo. Ni hatua kubwa sana hii Mheshimiwa Rais, na tunakupongeza sana. Na kwa mwaka huu kipekee wa 2023, Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Zanzibar SUZA umekuwa mwasisi pia wa chuo kipya cha Indian Institute of Technology Madrasa hapa Zanzibar. Mheshimiwa, tunakupongeza sana, na hii ni kuonyesha dhamira yako ya kuifungua Zanzibar katika nyanja ya kimataifa katika elimu. Uwepo wa chuo hichi Zanzibar ni nchi ya mwanzo kwa bara la Afrika kuwa na chuo kikubwa chenye nafasi kubwa hapa Afrika. Na katika chuo hichi tumenufaika Watanzania 21 tupo pale kati ya wanafunzi 46 ambao wapo. Zote hizi ni kutokana na jitihada zako Mheshimiwa Mkuu wa Chuo ambazo unafanya kwa ajili ya Zanzibar na kwa ajili ya kuinua elimu yetu ya juu hapa Zanzibar. Sitaki niseme yale ambayo umekuwa ukiyafanya katika ngazi ya elimu ya maandalizi na msingi, lakini hii inasemea elimu ya juu peke yake. Mheshimiwa Rais, hongera sana na tunafarijika sana. Lakini Mheshimiwa, katika kuunga mkono na kuweka mazingira mazuri kwa wanafunzi vyuoni, Umetuagiza Wizara ya Elimu kuongeza bajeti ya elimu ya mikopo ya juu kutoka bilioni 11.5 ambayo tulikuwa nayo mwaka 2021 na kufikia bilioni 29. Haya yote ni maono yako na nia yako ya dhati katika kuboresha elimu ya juu hapa visiwani kwetu. Tunasema hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini utaratibu wako Mheshimiwa Rais ambao umejipangia kila mwaka, wanafunzi wanaofanya vizuri kidato cha sita kuwazawadia laptop imekuwa ni chachu kwa wanafunzi katika shule za Zanzibar kuhakikisha kila mmoja anapambana kupata division 1 ili mwisho wa siku waje pale Ikulu na mkabidhi laptop yake. Na trendi kila mwaka imekuwa ikiongezeka. 2021 uliwazawadia wanafunzi 126 wa form 6, lakini mwaka huu 2023 utawazawadia wanafunzi 673 wa form 6. Mheshimiwa, mbali na fursa hizo ambazo umekuwa ukizifanya katika kuhamasisha, lakini pia umehangaika na kuchakarika kuhakikisha kuwa unakuza vyuo vyetu vya ndani, na tayari US dola milioni 50 katika mradi wa SEBEP utatumika mwaka huu wa fedha katika kuboresha miundombinu ya Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, lakini pia na chuo kikuu na chuo cha teknolojia cha Karume kilichopo pale. Mheshimiwa, zote hizi ni jitihada zako ambazo umekuwa ukifanya katika kuhakikisha unaboresha elimu ya juu. Kwa hiyo taarifa za kitaalamu kuhusiana na graduation ya leo ambazo amezitoa mkuu wa chuo ni dhahiri ya jitihada ambazo umekuwa ukichukua kila mwaka katika kuboresha sekta ya elimu hii. Mheshimiwa mkuu wa chuo, hakuna maneno ambayo tutaweza kuwasilisha hapa juu ya jitihada zako katika kuboresha elimu Zanzibar ndani ya hii miaka 60, zaidi ya kusema hongera Dr. Mwinyi, heko Dr. Mwinyi, uliahidi neema, neema kwenye elimu ya juu inaonekana. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nichukue fursa hii kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii iliyopo mbele yako. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar na Mama Shadya Karume, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Khamis Ramadhani Abdallah, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa Kamati Kuu ya CCM na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa, waheshimiwa mawaziri mliopo, Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, na makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, viongozi na watendaji mbalimbali wa serikali mliopo hapa, ndugu wahadhiri na wafanyakazi wa SUZA, ndugu wahitimu na wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana katika mahafali ya 19 ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Pili, natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi na jumuiya yote ya Chuo Kikuu cha Taifa SUZA kwa maandalizi mazuri ya mahafali haya ya 19. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha waalikwa nyote katika mahafali haya ya 19 ya chuo chetu kikuu. Natoa shukrani zangu kwa mahudhurio makubwa ya waalikwa kutoka taasisi za serikali, taasisi binafsi na wanajamii kwa kuungana na jumuiya ya chuo katika shughuli hii ya mahafali, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za maendeleo za chuo chetu katika kuandaa wataalamu wa fani mbalimbali ambao leo tumekuja kushuhudia wakihitimu. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, tukiwa katika mahafali ya 19 ya Chuo Kikuu cha SUZA, tunajivunia mafanikio ambayo chuo hiki kinaendelea kuyapata kila mwaka, hususan ongezeko la wahitimu katika kozi zinazofundishwa na chuo hiki. Tumeelezwa kuwa kwa mwaka wa masomo 2022-2023 jumla ya wahitimu 2102 wanatarajiwa kutunukiwa shahada mbalimbali leo hii. Idadi hii ni sawa na ongezeko la 9% ikilinganishwa na idadi ya wahitimu 1913 wa mwaka jana. Napenda ni upongeze uongozi wa chuo, wahadhiri, wafanyakazi na uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa mafanikio ambayo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinaendelea kuyapata katika kuandaa wataalamu na kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu. Sina shaka kwamba wahitimu hawa 2102 wameandaliwa vizuri sana. Chuo chetu kitaendelea kuwa bora kwa kuandaa vijana kwa umahiri na wenye weledi kitaaluma, wenye uzalendo na raia wema watakaotoa mchango muhimu katika sekta mbalimbali za maendeleo pamoja na kuhimili ushindani katika soko la ajira. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali zetu zote mbili, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tumejiandaa kuhakikisha kuwa vijana wote wenye sifa za kujiunga na vyuo vikuu wanapatiwa mikopo ili kuwawezesha kuendelea na masomo yao. Nachukua fursa hii kuzipongeza bodi zetu za mikopo, yaani bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya Zanzibar kwa kushirikiana na kuhakikisha vijana wote waliodahiliwa katika vyuo vikuu na wanaohitaji mikopo wanapatiwa mikopo hiyo. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, katika kutathmini maendeleo ya chuo chetu cha SUZA na kupongezeni kwa kuona umuhimu wa kuongeza wigo wa ushirikiano na taasisi za kiserikali pamoja na taasisi binafsi. Nafahamu kuwa SUZA imekuwa ikishiriki katika maonyesho, makongamano na warsha mbalimbali za kijamii na kitaaluma. Hatua hiyo ni muhimu kwani inatoa fursa za kujifunza, kuendeleza uhusiano mwema na kutoa faraja kwa wananchi wa Zanzibar kwa kuona Chuo Kikuu cha Taifa kinatoa mchango wake kwa jamii. Napenda nikuhimizeni kuendelea kutimiza wajibu wenu wa kufanya tafiti zenye lengo la kupata ufumbuzi wa changamoto zinazoikabili jamii na kutoa ushauri wa kitaalamu. Nimepata faraja kuona kuwa chuo kinaandaa maonyesho ya ubunifu. Mazingatio makubwa ya karne ya 21 ni kuhakikisha tunapata wahitimu wanaoweza kutumia elimu yao kufanya ubunifu na uvumbuzi utakaosaidia kutatua changamoto za jamii. Nimefurahi kwamba kuna vijana wabunifu wa hapa SUZA wenye kuwa na ubunifu kwenye kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili jamii ya Zanzibar kwa ubunifu wa mifumo ya kidijitali. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, nafahamu kuwa pamoja na mafanikio ambayo chuo kinaendelea kuyapata katika kutekeleza majukumu yake, zipo changamoto zinazokikabili na kuathiri ufanisi. Miongoni mwao ni uhaba wa wataalamu na rasilimali watu kwa ujumla, pamoja na uhaba wa miundombinu ya majengo kwa ajili ya ofisi na maabara. Napata faraja kuona kuwa uongozi wa chuo unafanya jitihada katika kuzitatua changamoto zinazokikabili chuo.
Na kupongezeni kwa kuwa na mpango mkuu wa upanuzi wa chuo. Mpango huu utakapokamilika, utekelezaji wake utaondoa kabisa changamoto zilizopo za miundombinu pamoja na mahitaji mengine ambayo kwa sasa ni miongoni mwa changamoto. Aidha, kuhusu suala la rasilimali watu, napenda nikuhakikishieni kuwa serikali ina mpango wa kuongeza rasilimali watu katika taasisi za elimu ya juu ikijumuisha wahadhiri, wakutubi na wataalamu wa maabara kwa lengo la kukidhi mahitaji ya viwango vya ubora wa elimu kama ilivyoelezwa katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, chuo chetu cha SUZA kimepata bahati ya kuwa miongoni mwa taasisi za elimu ya juu zinazonufaika na mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi, yaani Higher Education for Economic Transformation. Natumia fursa hii kuwataka muitumie fursa hiyo vizuri ili tukiongezee chuo chetu uwezo wa kuendesha programu zitakazokwenda sambamba na mahitaji ya soko na mahitaji ya jamii. Lazima tujipange kusomesha walimu na watendaji wetu kwa madhumuni ya kwenda na kasi ya mabadiliko ya mitaala ya kitaaluma. Nimepata taarifa kwamba mradi huu vile vile unahusisha na ujenzi wa miundombinu. Wito wangu, msimamie fedha hizo vizuri ili tupate thamani halisi ya fedha hizo na tuondokane na changamoto ya uhaba wa majengo katika chuo chetu. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda nichukue fursa hii kukupongezeni wahitimu nyote kwa kufikia malengo yenu katika elimu hadi leo tupo hapa kushuhudia mkihitimu na kupata shahada zenu. Kwa hakika hatua hii imewezekana kutokana na bidii na nidhamu mlioionyesha kipindi chote mlichokuwa hapa chuoni. Ni vyema muone kuwa hii ni hatua moja ya mafanikio, ila bado mnayo kazi ya kujiendeleza kwa hatua zilizo mbele yenu. Nawasihi mkatumie vizuri taaluma mlizozipata chuoni kuchangia maendeleo ya nchi yetu na familia zenu. Aidha, wale wanaochuo ambao bado mnaendelea na masomo, ni vyema mkaiga mfano mizuri ya wahitimu hawa ili na nyinyi muweze kufanikiwa kama wao. Nachukua fursa hii kukupongezeni tena wahitimu nyote na hasa wanawake ambao kwa mara nyingine wametokea kuwa ndio wengi kuliko wanaume. Vile vile wahitimu wanawake ndio walioshika nafasi nyingi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.